Nazungumza na mfungaji bora wa ligi ya NBC George Mpole. Sema tena Mpole, wewe ambaye unatutazama. Yes, jina lake ni hilo na tuzo ndo hii hapa tayari tunayo. Hongera mzee wangu, nikushikia au unashika mwenyewe?
Shukrani, shika tu, maana ni ya Watanzania wote.
Naruhusiwa kushika, ni Watanzania wote.
Ya Watanzania wote hiyo.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuishika hii, kuipata hii?
Ilikuwa sio mchezo, mapambano yalikuwa makubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku mshindi lazima apatikane na mshindi ndo mimi.
Tuliona mpaka kwenye ukurasa wako wa Instagram umeposti bwana, nashukuru wa Tanzania, lakini nashukuru hata wale ambao walinipush. Ukamshukuru na Mayele pia kwa kile ambacho alikuwa akikifanya, kilikuwa kinakusukuma. Ilikuwa battle aina gani? Kuna watu waliniambia kwamba George alianza kujua kwamba atakuwa mfungaji bora baada ya magoli 10 ndo akaanza kuongeza spidi.
Nini ushindani ulikuwa ni mkubwa, na pia niliweza kumshukuru Mayele kwa sababu aliweza kunitakia heri ya kuwa mfungaji bora, kwa nimshukuru sana. Na pia bato ilikuwa ni kubwa, bato ilikuwa ni kubwa. Ukiangalia tangu nilipofikisha magoli 10 ndipo nilipoona nahitaji kuongeza zaidi, zaidi na zaidi, na Watanzania wengi walikuwa wakinisupport, wakiniombea. Kwa hiyo nawashukuru wote waliokuwa wakinisupport, na washukuru wote waliokuwa wakiniombea.
Msimu ulipoanza tu ulidhani kama ungekuwa mfungaji bora?
Hichi kitu sio msimu tu ulipoanza, tangia nikia nasajili Geita Gold niliamini msimu huu ndaondoka mfungaji bora, kwa sababu ni maandalizi ambayo niliyafanya. Nilikuwa na maandalizi makubwa sana.
Baada ya muda mrefu sana mfungaji bora anapatikana kutoka nje ya Simba na Yanga. Kwako wewe inamaanisha nini hii?
Kwangu mimi na Watanzania nasema kwamba inawezekana. Tuishi katika ndoto, tupambane katika ndoto. Inawezekana, hakuna kisichowezekana. Sio lazima Simba, Yanga, Azam. Unaweza ukatokea timu yako ya kawaida na ukawa mfungaji bora, ukawa mchezaji bora. Kwa hiyo inawezekana.
Umefunga magoli mengi sana George. Nikikwambia uniambie goli ambalo haliondoki kichwani mwako ni lipi? Utalisahau, hutolisahau.
Goli ambalo sitolisahau ni mechi na Azam.
Ulipofunga Azam goli la mguu wa kushoto lile.
Goli la mguu wa kushoto. Ni goli ambalo lilikuwa ni zuri kwangu mimi. Hata mara nyingi waga napenda kuliangalia sana.
Unazungumza na Mayele, mnazungumza nyinyi, mnachati?
Siwezi kusema kwamba tunachati kwa sababu kila mtu alikuwa busy na ligi, kwa sina muda ambao tunaweza tukakutana.
Kuwa na muda wa kuzungumza.
Ndio.
Lakini niambie, unawaambia nini watu ambao wanataka kuja kuwa wafungaji bora, wanahitaji kufanya vizuri kama wewe?
Mimi nawaambia mapambano ndio yanatakiwa. Hamna kitu cha rahisi. Kwa hiyo inawezekana. Ukitaka kuwa mfungaji bora, weka nia, jitume, fanya kazi kwa nidhamu, fanya kazi kwa upendo na wenzio, utafanikisha tu, hakuna linaloshindikana.
George, tumalizie hapa. Watu wengi wanaamini kwamba ukiperform vizuri, ukienda kwenye timu hizi kubwa Simba na Yanga wakikusajili, wataleta wachezaji wa kigeni, jina lako linaweza likafunikwa. Jambo hili unalifahamu kiasi gani?
Mimi sina uhakika nalo sana, wala sina ushahidi nalo, ila mimi nasema kwangu mimi nachukulia ni changamoto tu ambazo wao wanakutana nazo ndo zinabadilisha maisha.
Wanasema mfungaji bora wa ligi moja anaweza akatakiwa mpaka na timu kutoka nje ya nchi yake. Niambie George, ushakutana na watu ambao wanasema George unaweza kucheza nje, ama tayari watu wa nje ya nchi ya Tanzania washatuma labda salamu za kukuhitaji?
Ya hiyo ipo, zipo ofa nje ya nchi ambazo zimekuja, tunazifanyia kazi. Mungu akijalia zikikaa vizuri naweza nikaenda kucheza nje pia.
Malengo yako ni hayo, kwenda nje ama hata hapa ndani likitokea dau nono safi tu?
Mimi malengo yangu ni kucheza nje ya Tanzania, lakini mimi kama mchezaji siwezi kuchagua sehemu ya kufanya kazi. Sehemu yoyote yenye maslahi nzuri nafanya kazi.
Geita wamekwambiaje? Geita Gold, wachezaji wenzako, viongozi?
Geita ni nyumbani, ni familia, watu wote wamenitakia heri ya leo ya siku hii kubwa ambayo ni siku muhimu katika maisha yangu. Kwa kila mtu yuko pamoja na mimi na kila mwana Geita anafuatilia.
Sawa, nikuruhusu uende kule, lakini George, ya mwisho hii, ya mwisho hii. Watu ukiongea nao sasa hivi wakikutumia message wanakuambiaga nini? Kipindi hiki yani, kipindi hiki watu huwa wanakuambia nini?
Mimi nadhani kipindi hiki kila mtu huwa anaongea, maana Tanzania kuna mashabiki wa Simba na Yanga. Utakuta shabiki wa Yanga anatamani uende Yanga, shabiki wa Simba anatamani uende Simba. Kwa hiyo huwaga anakutana na changamoto hii.
Wewe unawajibu vipi?
Huwaga sinaga tabia ya kujibu.
Unawaacha tunaishi nao.
Ya.
George, hongera sana, tuzo nzito bwana, nzuri hiyo G kabisa.
Shukrani, shukrani.
Yes.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.